Naam, kwa muda kumekuwa na mijadala, wadau wa elimu wakitaka mfumo wa elimu uangaliwe upya kwa maelezo kwamba wahitimu hawana uwezo wa kukidhi soko la ajira kutokana na ukweli kwamba kile wanachofundishwa pengine kinashindikana kutafsirika katika maisha halisi na kutatua changamoto za kimaisha. Hoja hii imeibuka tena bungeni hivi karibuni, hasa katika kipindi ambacho hotuba ya bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilipowasilishwa na waziri mwenye dhamana Profesa Joyce Ndalichako alipoainisha vipaumbele vya wizara hiyo ikiwa ni pamoja na kupitia upya sera ya elimu ya mwaka 2014 ili ikidhi mahitaji ya sasa, na kwamba wizara itasisitiza zaidi masomo ya ufundi na ufundishaji wa vitendo zaidi unawajengea uwezo na ujuzi wanafunzi, mkazo ukiwa ni katika masomo kama kilimo, ufundi stadi na michezo pamoja na biashara. Hapa ndipo hoja ya mjadala wa kitaifa inapochukua nafasi, wadau mbalimbali wakiendelea kutoa mitazamo yao kuhusiana na namna gani mfumo wa elimu unaweza ukajibu yale mahitaji hasa ya kijamii. Naam, kuyajadili haya na mengine mengi kadha wa kadha katika masuala ya kielimu, hapa studio tumemwalika Omar Katanga, huyu ni naibu waziri wa ni Omar Kipanga, kumradhi, huyu ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Karibu sana.
Shukuru.
Na tunaye pia Godfrey Bonaventura, huyu ni mkuu wa programu kutoka Haki Elimu. Karibu sana. Asante. Ni kushukuruni sana kwa kubali kuungana nasi. Naam, mimi ni Faraja Sendegea ninayekualika katika Mizani ya Wiki, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kupata kwa kina mjadala katika moja kati ya hoja ambazo zimekuwa ni gumzo katika wiki inayomalizika. Swala la elimu bado ni mjadala, na hasa katika kipindi hiki ambacho wadau wa elimu wanaona kuna haja ya kuwa na mapitio katika sera ya elimu. Naam, nianzie kwako naibu waziri. Hongereni kwanza kwa kuwasilisha bajeti.
Nashukuru.
Bajeti inaonekana ina nyongeza ya zaidi ya bilioni 35 kutoka ile ya mwaka wa fedha uliopita.
Ndio.
Ni maeneo gani ambayo mnafikiri yanaleta hii tofauti ya bajeti hii?
Kuna maeneo mengi, lakini eneo kubwa labda nianze kwanza na kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Omar Kipanga, ni mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri elimu, sayansi na teknolojia. Kujibu tu swali lako kwa haraka haraka, eneo kubwa ambalo limeongeza bajeti yetu, kama mnavyofahamu kwamba serikali ilianzisha sera ya elimu bila malipo mwaka 2015 mara tu baada ya uchaguzi. Sera ile ya elimu bila malipo imeleta tija na manufaa makubwa sana, kwa sababu ongezeko kwanza la wanafunzi katika shule zetu za msingi limekuwa ni maradufu, imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana kutokana na sera yetu ile. Lakini vile vile kama mnavyofahamu kwamba tuna bodi yetu ya mikopo ambayo mwaka 2015 vile vile ilifanyiwa marekebisho kanuni zake zile ambazo zilipitishwa na Bunge. Lakini bajeti ya bodi hii ya mikopo sasa ndio ambayo kila mwaka ilikuwa inaongezeka. Tulitoka mwaka 2016 17 jumla zilitengwa jumla ya shilingi bilioni 427, lakini katika mwaka ujao wa fedha imetoka hizo bilioni 427. Tuchukulie mfano mwaka jana tulikuwa na tumetengewa, au mwaka huu tunaoendelea nao zilikuwa ni bilioni 464, lakini mwakani sasa ambao ni 2021 22 tumetenga jumla ya shilingi bilioni 500. Kwa hiyo utakuta hilo ongezeko unalolizungumza principally limesababishwa na ongezeko hilo la bajeti katika bodi hiyo ya mikopo, zaidi ya bilioni 35 zimekwenda kuongezeka katika eneo hilo.
Nikushukuru sana. Labda kwa faida ya watazamaji wetu, bajeti ya mwaka huu wa fedha ni trilioni
bilioni 400,
yani kwa maana ya bajeti ya jumla ni trilioni 1.348 na kuendelea, ukilinganisha na ile ya mwaka wa fedha uliopita ambayo ni ilikuwa trilioni 1.38.
yeah, 1.3 3
Kwa hiyo kuna tofauti ya kama bilioni 35 ambayo unaizungumza.
Yes.
Naam. Nikushukuru walau kwa kutupatia picha ya tofauti hii katika bajeti ya Wizara ya Elimu. Naam, Bonaventura, hivi karibuni Taasisi ya Haki Elimu imefanya uzinduzi wa programu ama ripoti ya elimu tunayoitaka. Na kabla sijakutana hapa katika Mizani ya Wiki, nilikuwa natupia jicho kwenye ilani ya uchaguzi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ya mwaka 15-20 ikijaribu kuonesha ni vipaumbele gani vilivyokuwa hapo wakati ule ambavyo kwa sura fulani vinafanana na vipaumbele ambavyo mpaka leo vinajitokeza. Labda nipate mtazamo kidogo wa Godfrey. Tunaposema elimu tunayoitaka, mlipokuwa mkijaribu kuangalia ile ripoti, mlikuwa mnataka kumaanisha nini hasa?
Labda kwanza nishukuru kwa kutualika kufika kwenye kipindi hiki, na itakuwa ni fursa pia kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa. Ile ripoti ni kubwa sana na ilichukua takriban miezi 7 mpaka 9 kukamilika, na ripoti ilikuwa inafanywa na watafiti wawili, lakini kulikuwa kuna jopo lingine kama kamati ambayo ilikuwa inahusika kwenye kuhakikisha kwamba malengo na dhima na kila kitu kwa ajili ya ripoti yanatupeleka kule tunakotaka, kwa sababu tulikuwa tunataka kuchambua kwa kina kupitia mambo mbalimbali ya mfumo wa elimu, kupitia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, lakini pia kuangalia hali halisi ambayo ya elimu yetu, na mwisho wa siku tukaja na hiyo elimu na ripoti ambayo tumeita The Education We Want, elimu tuitakayo. Ina mambo mengi sana, nafikiri nikianza kuyazungumza hapa kweli inahitaji muda mwingi sana. Lakini tu kwamba imezungumza changamoto za sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Kwa hiyo ina eneo tu fulani inagusa hiyo changamoto ambayo iko pale. Lakini pia imegusa specific issues, baadhi ya issues ambazo ziko kwenye masuala ya mitaala, imegusa kwenye sectoral issues kwamba elimu ya msingi, elimu ya awali ikoje, inapaswa iweje, elimu ya msingi ikoje, elimu ya sekondari ikoje, elimu ya juu ikoje na inapaswa iweje, lakini pia imegusa mpaka kwenye vyuo vya kati. Na kuna mambo mengi sana ambayo yameangaliwa humo kwenye hiyo The Education We Want.
Labda ninukuu baadhi ya maeneo kidogo, alafu nione kama je inafanana na hiyo elimu tunayoitaka.
Na
Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2015-20 ina kipengele kinachoeleza kwamba miongoni mwa mambo yaliyoahidiwa kimsingi na serikali wakati ule ilikuwa ni kudurusa au kuhuisha muundo wa mitaala ili elimu katika ngazi mbalimbali ikamilike kwa muda wenye tija na itilie maanani matokeo ya kusoma yenye kujenga ujuzi, maarifa ya kujitegemea, weledi na kuwawezesha wahitimu kumudu kufanya kazi mbalimbali kwa kujiajiri na kuajiriwa. Unadhani ndio elimu mnaitaka pia?
Na hiyo ndio tunayoitaka, na ndio maana kuna changamoto nyingi sana ambazo zimezungumziwa mule, na hasa baadhi ya recommendation. Kwa mfano, moja ya eneo ambalo naweza nikaliweka tu vizuri ni kwamba elimu yetu sasa hivi tumejikita sana kwenye swala la mitihani. Na mtoto hata elimu ya awali iwe elimu ya msingi, toka asubuhi mpaka jioni yeye ni kupambana na mitihani. Sasa imefika mahala tumetengeneza vitisho kwa watoto badala ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo au tunatathmini wale watoto kwa njia ambayo tunawapima kwa maarifa ambayo wanayapata au kwa ujuzi ambao wanaupata. Kwa hiyo tumekimbizana sana kwenye baadhi ya vitu ambavyo tuna mtihani sio kosa, lakini namna gani ya hiyo mitihani ambavyo tunaiweka na namna gani tunawapima hawa watoto.
Kwani mtihani ni kosa?
Mtoto akifika asubuhi ana mtihani, akifika hivi ana kitu hiki. Kesho kutwa mitihani, hivi mitihani. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanakimbizana sana na badala ya kupata ile subject matter, badala ya kupata ile vitu ambavyo wanatakiwa wajifunze wavielewe. Tumekuwa tunajikita sana kule. Mitihani tunasema kwamba iwepo, lakini kuna namna ambavyo tunaweka mfumo wa kuwapima na kuwatathmini katika ngazi mbalimbali ambao unakuta kwamba mwisho wa siku tunaweza kujua kama watoto wanajua katika ngazi hii wanajua KK3. Kwa mfano kuna uwezo assessment ambao wanafanya Twaweza. Ile ndio tathmini ambao unakuta kwamba wanapimwa kwamba wangapi kati ya wangapi wanajua kusoma kwa ufasaha Kiswahili, wangapi mpaka wangapi wanajua kufanya hesabu ya 10 toa 4 ya ngazi ya kwanza au ya pili, wangapi mpaka wangapi wanajua kuhesabu maneno kadha wa kadha katika ngazi hii. Kwa hiyo ni tathmini ambazo tunaziona zinatuwezesha kabisa kujua kwamba hapa kuna changamoto, hapa hakuna changamoto. Lakini dhana iliyopo sasa hivi unakuta kwamba hata elimu ya awali unakuta kwamba na wao wana mambo mengi chungu mzima, tunawarundikia vitu vingi sana. Matokeo yake mtoto unakuwa una overdose vitu ambavyo kwa kweli vinamuathiri, hata mwisho wa siku unakuta kwamba haumuandai, anachukia ile hisabati, anachukia baadhi ya vitu, na mwisho wa siku unakuwa kama vile kwa watoto wadogo hawa Unakuwa kama unawatendea ndivyo sivyo. Umeona? Kwa hiyo kuna mambo nimezungumzia tu eneo moja, lakini kuna issue za kuweka vizuri lugha ya kufundishia, kuna issue za kuweka vizuri kwa namna ya kumwandaa global citizen, kuna issue ya kuweka vizuri namna gani ya kureview mitaala iweze kureflect mahitaji ambayo sisi tunakuwa nayo kama Watanzania na hali halisi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kuna issue za kuweka vizuri masuala ya usawa. Kuna issue za kuweka vizuri masuala namna gani ya kuandaa walimu wawe walimu mahiri. Mwisho wa siku kwamba mwalimu anakwenda kufundisha, anafahamu lile somo, lakini anafahamu pia kufundisha, ili mwisho wa siku tupate walimu ambao wanaweza kufundisha vizuri. Kwa hiyo ni study kubwa sana na ndio maana tunatamani sana na tunashukuru serikali wameshatangaza kwamba kuwa na mapitio ya sera ya elimu na mafunzo. Sasa ni muda muafaka tutakapata fursa hata sisi kuja kushiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba katika mjadala mpana wa mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 basi baadhi ya maeneo yaweze kuwa considered ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna sera ambayo itatupeleka kwenye elimu tuitakayo.
Unapozungumzia mtihani nanikumbusha, naambiwa Adolf Hitler pamoja na ujasiri wake aliulizwa kwamba kitu gani anaogopa, akasema anaogopa mtihani. Na nije kwako naibu waziri. Hotuba ya waziri wa elimu, sayansi na teknolojia bungeni wakati wa bajeti, miongoni mwa vipaumbele ni kupitia upya sera ya elimu ya mwaka 2014 ili ikidhi mahitaji ya sasa. Lakini katika baadhi ya maeneo ambayo yanazungumzwa katika vipaumbele hivyo ni pamoja na kuipitia sheria yenyewe, lakini pia kuwa na masomo yale ambayo yataweka ujuzi zaidi kuliko mtihani bila shaka. Sasa kwa mtazamo wa haki,
Mtihani uwepo, lakini ujikite kwenye kutathmini uelewa wa wale watoto kwenye hayo maeneo.
kutathmini huo ujuzi na weledi kwenye maeneo.
Mtihani wa kuweka namba wa daraja division 1 division ngapi unatutoa kwenye muktadha wa kutathmini.
Sasa hoja yangu kwa naibu waziri ni kwamba hiki kinachozungumzwa na kuahidiwa leo katika bajeti ya elimu ndicho kile kilichoahidiwa katika ilani ya uchaguzi 2015 10 mpaka 20. Tumekwama wapi? Mbona kama hatusogei mbele, tunabaki kwenye eneo hilo hilo?
Nishukuru kwanza, nichukue fursa hii kuipongeza kwanza hotuba ya Mheshimiwa Waziri wakati ndio kitabu chenyewe cha hotuba, na nadhani na nyinyi mtakuwa mashahidi wakati tulipokuwa tunahitimisha bajeti hii ya wizara, wabunge wengi sana walipongeza zile hatua ambazo wizara imeanza kuchukua.
Ndio kitabu chenyewe hicho cha hotuba.
Na labda nirudi nyuma kwenye swali lako la msingi kwamba tumekwama wapi? Kimsingi hatujakwama. Kama mnavyofahamu, sera hii ilifanyiwa mapitio mwaka 2014 na 2015 tukaingia kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kama mnavyofahamu kwamba tuna dira yetu vile vile ya maendeleo ile ya miaka mitano mitano. Kwa hiyo tunapotengeneza sera ni lazima iendane na ilani yetu ya uchaguzi, lakini tunatakiwa vile vile iendane na ile sera ya maendeleo ile ya miaka mitano mitano, na sasa hivi tumeingia katika kipindi cha awamu ya tatu katika ile sera dira yetu ya maendeleo ya miaka 15 kama mnaikumbuka, ambayo ilivunjwa vunjwa katika kipindi cha miaka mitano mitano. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatujakwama, ila katika utekelezaji wa ilani ya chama, katika utekelezaji wa bajeti hauwezi ukatekeleza mambo yote labda kwa 100%. Kwa hiyo utakuta hata kuna mengine ni lazima yavuke mwaka. Yale yanayovuka mwaka ndio ambayo sasa mnayachukua na kuweza kuyaabsorb katika kipindi kinachokuja. Na ndicho kimsingi kilichofanyika katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Kuna mambo ambayo yametekelezwa kwa 100%. Kuna mambo ambayo yametekelezwa kwa 50%. Kuna mambo ambayo hayakutekelezwa labda kabisa. Sasa si sahihi kusema katika ilani yetu ya mwaka 2025 yale ambayo yametekelezwa kwa 50% tuseme kwamba ndo basi tuyaache. Hapana, tutayaabsorb na kuweza kuyaangalia, lakini tutafanya tathmini kwa namna gani yale yameweza kutekelezwa. Kwa hiyo utakuta mambo mengi sana ambayo yalikuwepo kwenye ilani yetu 2015 2020 yanaonekana tena katika 2025 kwa sababu yalikuwa yametekelezwa, mengine nusu, mengine 50%, lakini mengine yamekamilika. Lakini ukisoma ilani vizuri, katika zile kurasa za mwanzo imesema mambo gani ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya, ambayo kimetekeleza kwa asilimia ngapi.
Kwa kimsingi hakuna jambo ambalo tumekwama au tumeliacha nyuma. Lakini vile vile kama mnavyofahamu kwamba Mheshimiwa Waziri amesema tunakwenda sasa kuweka mjadala mpana kwa kuhakikisha kwamba elimu yetu sasa inakwenda kuzalisha skills ambazo zitakwenda kutumika katika soko letu la ajira. Tafsiri yake ni kitu gani? Tunakwenda kupitia ile sheria yetu ya elimu ya mwaka 78, lakini tutapitia sasa sera ya elimu hiyo ambayo ilifanywa review mwaka 2014 na baadhi ya mitaala darasa la kwanza mpaka la saba ikawa tayari imeshafanyika. Lakini sambamba na hiyo sasa ni lazima tutakwenda kufanya review ya ile mitaala yetu, kwa sababu review ya mtaala inakuja mwishoni kabisa baada ya kurekebisha zile sera pamoja na sheria yenyewe. Kwa hiyo kimsingi mjadala huu mpana wa kitaifa ndio ambao utatupeleka wapi ambako
Nikibaki kwako naibu waziri, ni kitu gani ambacho mnadhani kwa mtizamo wako kwamba kikifanyika kitajibu hii elimu tunayoitaka yenye kumwandaa mhitimu mwenye uwezo wa kujitegemea? Kwa sababu hata nikikariri maneno katika ilani wanasema elimu ya kisasa na hasa yenye mwelekeo wa sayansi na teknolojia ina nafasi pekee katika kufanikisha ujenzi wa msingi wa uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea. Sasa taifa haliwezi kujitegemea ikiwa wahitimu hawana uwezo wa kujitegemea. Kitu gani mnadhani kinaweza kikaleta tofauti?
Nadhani issue kubwa sana kwenye au jambo kubwa sana kwenye mtaala, sera pamoja na hiyo sheria tunayozungumza ni issue sasa kama alivyozungumza mkurugenzi hapa, ni swala la kuingiza ile competence kwenye mitaala yetu. Amezungumza kidogo kwamba tuko more theoretical than practical. Kwa hiyo tubadilishe sasa mwelekeo kama tuna vipindi vya theory 70% na tuna practical 30%, sasa tu switch kwenye theory tufanye 30%, practical twende 70%. Nadhani kwa kufanya hivyo tutakwenda sasa kutengeneza ile ari na ule weledi wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza zile technical skills ambazo zinakwenda kutumika kwenye soko letu.
Bonaventura, nisikie mtazamo wako ukiwa kwenye nafasi ya kushauri. Manake wimbo wa competence ama umahiri ni wa muda mrefu. Kumbuka enzi za mabadiliko ya kutoka Muhamu Arwaza kutoka kwenye nadharia kwenda
Muhammad Ruwaza.
Kwenye vitendo.
kwenye umahiri. Tumeimba sana lakini bado tuko pale pale bwana.
Issue ya competence, umahiri ina mambo mengi sana. Na unajua kama kila siku mwalimu anakuja pale darasani, yeye ndo anakuwa mwongeaji mwanzo mwisho. Mwanafunzi anasikiliza, na inafika mahala kwamba mwanafunzi hawezi kupata kitu kingine, anasubiri kile anachopata mwalimu. Na hata akitoka maliza ile ngazi, akiingia mtaani, amejengewa yale mazingira kwamba akifika mwalimu tutamsalimia, mwalimu atatuelekeza. Akifika akienda mtaani vile, ile tendency inakuwa imejengeka kwake. Lakini kama kuna child centered learning ambayo ilikuwa muhamu wa Ruwaza, kwamba mwalimu na mwanafunzi wanakuwa kwa pamoja, wanashirikiana, competence ndio inaanziwa kujengwa pale pale kwenye hiyo competence. Maana yake unawafundisha wanafunzi hata kuweza kumhoji mwalimu au kumwambia mwalimu, hebu kitu hiki leo tukifanye hivi, na anatoka pale mwanafunzi ameshajifunza communication, mawasiliano. Kila anachojifundisha pale tofauti na kila siku mwalimu akija, good morning teacher, alafu today 1 2 3, akitoka pale mfanye homework. Mwisho wa siku akienda pale, akija Azam TV hapa atashindwa hata kujua receptionist naanza kuingiaje pale kwenye ofisi ya reception. Na nikimuona huyu lazima naanzaje kuitambulisha. Kwa hiyo tunazungumza kwenye competence kwenye mambo mengi sana, namna gani atawasiliana, lakini namna gani vile vitu atakuwa anaviona na vichakata na anaweza kufanyia practice. Na mwisho wa siku akiingia hata kwenye soko la ajira, hata namna yoyote ile, sio lazima ajira, hata kufikia vile vitu ambavyo alivyofundishwa akaweza kuvifanyia testing, vinaweza vikamsaidia. Niweza kukupa mfano wanangu, kuna shule yao kuna kitu inaitwa Aflatuni. Wanafundishwa kuwa wajasiriamali. Wanafundishwa kuwa wajasiriamali na wametengeneza zile guideline na miongozo yote kwamba mwanao unaweza kumpa shilingi hata mtaji yote hata shilingi 5,000. Afundishwe kusave, maana yake anafundishwa financial literacy, anafundishwa namna gani ile anaweza kabuni chochote ili kutumia ile 5,000 iweze kumzalishia. Sasa one of my mtoto wangu mmoja akaja na idea akasema, mimi hii nime Google nimejifundisha namna ya kutengeneza mandazi. Ninaomba kesho kutwa jioni badala nyinyi kununua chakula cha jioni, sawa? Mimi niwatengeneze mandazi, alafu yale mandazi mtayanunua. Umeelewa? Sasa umeona jinsi mtoto anavyokuwa innovative. Na anaanza kunilazimisha, ananiambia maana itabidi huwa unaipeleka mara kwa mara. Kwamba karibu kila mwezi huwa na niwe nafanya hivyo alafu mna nani. Mwingine naye akaja wa kiume.
Anasema, ananiuliza, wewe unatumia shilingi ngapi kuosha gari kule mjini? Sasa baba, mimi nitakuwa nakuoshea gari yako hapa, sawa, siku ya Jumamosi. Alafu ile hela unayotumia kwenda kuosha kule unanipa mimi, mimi naingiza kwenye kitabu changu ambacho natakiwa kupeleka kule. Sasa kwa hiyo kuna vitu kama vile vya ideas ambazo unakuta kwamba watoto wanaanza kufanya. Kwa hiyo sasa competence ni namna ukiangalia ile shule wanafanya ni practical. Wame design vile vitabu hivi nini, ataandika shilingi ngapi, atafanya hivi, atanunua peni shilingi hiki, atasave hii, mwisho wa siku atagenerate hii. Hivyo hivyo ndio inavyotakiwa competence ya watoto wetu kwenye hizo masomo zote ambazo wanafundishwa, iwe elimu ya msingi, iwe sekondari, iwe form 6, iwe wapi. Yani tafsiri yake ni kwamba hata akimaliza la saba awe tofauti na ambaye hajaenda shule. Hata akimaliza kidato cha kwanza, yani nataka mimi mtoto wa la saba na la nne wao wanakuwa tofauti kwenye competence na kwenye baadhi maarifa na kwenye ujuzi mbalimbali. Kana kwamba hata watoto wako Faraja wa darasa la pili akiingia akayakuta maji yamemwagika mlangoni, yule anaweza akayavuka. Lakini wa darasa la saba sitarajii naye akifika ayavuke, kwa sababu elimu yake inampeleka kutafsiri madhara ya yale maji yaliyomwagika pale.
Kutatua
Huyu mtoto anaweza akateleza akavunja mkono. Tukaingia gharama za baba kwenda hospitali, baba asiende kazini na huyu mtoto asiende shuleni. Kwa hiyo tunataka elimu ambayo mhitimu au mtu yote aliyemaliza anakuwa na uwezo wa kutafsiri na kufanyia kazi ule ujuzi au maarifa ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo hii yote ndio tunataka elimu tuitakayo, ambao sasa tunazungumza kwamba kuna mambo mengi ambayo yapo. Sasa hivi tumekuwa overwhelmed na mahitaji ya teknolojia, wanafunzi wamekuwa wengi sana. Sasa hivi alikuwa anazungumza Mheshimiwa Waziri hapa, sera ya elimu bila malipo, najua wanalielewa kwamba sasa hivi wale wanafunzi wanao kuanzia mwakani wanakwenda kuhamia sekondari na ni wengi sana. Mimi nimeshafanya estimation kwamba ndani ya miaka 4 ijayo tunakwenda kuwa na ongezeko la wanafunzi takriban milioni 1.8 ambao ni wengi sana. Tunahitaji investment ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tunapofanya mapitio haya, tuanze kufikiria wingi huu, tuanze kufikiria vitu ambavyo tunataka wanafunzi wetu wakasome, lakini kwenye usimamizi mzima wa mfumo wa elimu, elimu ya msingi, sekondari, elimu ya awali, msingi, sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu na hizo elimu nyingine ambazo zinakuwa zinatolewa, ili mwisho wa siku sasa tuwe na wanafunzi wetu hata wakimaliza, tunatamani hata sisi na sisi tuwe na global citizens. Mwanafunzi akitoka hapa anaweza kwenda kushindana sehemu yoyote, vitu ambavyo vinawezekana kwa namna yoyote ile, isipokuwa
Wakati ukitoa mfano wa mtoto wako na namna ambavyo ameweza kuja na ubunifu watoto wako wote, ubunifu wa namna hiyo, nikakumbuka kwamba ni moja kati ya vipaumbele katika hotuba ya waziri aliposema tutazingatia ufundishaji wa masomo yanayowajengea wanafunzi ujuzi, na masomo yaliyosisitizwa biashara ni miongoni na stadi za kazi na michezo bila shaka. Sasa hiyo ni sehemu ya vipaumbele. Ninaporudi kwa naibu waziri nasema tunakwama wapi kufanikisha hili ambalo ni mifano halisi ya namna ya kuwasaidia watoto kujitegemea?
Nishukuru nadhani nilirespond, nilijibu mwanzoni kwamba kimsingi hatujakwama.
Hatujakwama.
Sawa? Na nilisema kwamba ukisema kwamba tutabadilisha mtaala, sawa, bila kwenda kwenye sera bado kuna changamoto. Ukisema kwamba utabadilisha sera bila kwenda kwenye sheria nako kuna nini?
changamoto.
Kuna changamoto. Kwa hiyo sasa nimesema kwa vile tutakuwa na mjadala mpana, sawa? Naamini sasa tena hata kama hicho unachokizungumza kwamba tutakwama au tulikwama, hatutakwama tena, kwa sababu tutaanzia kule kwenye sheria ile ya elimu ya mwaka 78, tutakuja kwenye sera yetu ya elimu vizuri kabisa, mwishoni kabisa tutakwenda sasa kwenye hii mitaala ambayo inatakiwa iwe competence based kama alivyokuwa anazungumza hapa Bonaventura. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kukwama hatujakwama, ndio kwa maana tulifanya review ya sera mwaka 2014.
Sera ambayo haikufanya kazi kwa sababu sheria yake haikubadilika.
Unaona hapo sasa? Kwa hiyo ni lazima tuanzie kule kwenye mzizi. Lakini mitaala imekuwa ikibadilika kila baada ya miaka mitatu minne, mitaala yetu imekuwa ikifanywa review yote. Sio shule za msingi wala sio sekondari wala elimu ya juu. Kila baada ya miaka mitatu minne mara nyingi sana kuna utaratibu wa kufanya review ili kuweza kuongeza vile vitu ambavyo vipo sasa katika ulimwengu huu wa teknoloji na mambo mengine. Kwa hiyo kimsingi hatujakwama. Mimi niseme tu kwamba hatujakwama.
Hatujakwama. Huu ni miongoni mwa mijadala.
Tunaendelea vizuri na niwatoe wasiwasi ili sasa ambalo Mheshimiwa Waziri ameshalizungumza na sisi kama wizara tutaliharakisha haraka iwezekanavyo ili kuweza kuona sasa kitu gani tunachoweza kufanya. Labda nitolee mfano wa jambo moja dogo.
Mheshimiwa Rais marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakati anafanya maadhimisho ya siku ya sheria, alirudia, ingawa alizungumza huko nyuma kwamba bwana, nataka sasa somo la historia ya kujenga uzalendo kwa vijana wetu wa Kitanzania liwe ni somo ambalo ni compulsory. Na tayari mchakato ule umekuwa umekamilika, na hivi punde tunakwenda kulifundisha lile somo la kutengeneza ule kuhakikisha tunafundisha uzalendo, lakini tunafundisha historia sahihi ya taifa letu, ili kila Mtanzania, kila mtoto wa Kitanzania aweze kuelewa wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunakotaka kuelekea. Kwa hiyo katika muktadha huo, hivi vyote tunavyovizungumza kwamba hatujakwama, tunaenda vizuri na kila kitu kitakwenda kwenye mstari wake.
Nafikiri Rais ni kurudisha tu vile vitabu vya zamani ambavyo tuko navyo zamani. Vilizungumza historia ya Tanzania, historia ya Afrika, historia ya dunia, si?
Yeah.
Naam, nikushukuru sana Naibu Waziri. Na Bonaventura, uliposema elimu ambayo kitovu ni mtoto mwenyewe, children centered, ulitumia maneno haya. Unadhani tunatakiwa kuanza kwa mtoto au tuanze kwa mwalimu basi?
Sasa huwezi, ili mwalimu aweze kuifanya hivyo ambavyo inatakiwa, mwalimu naye lazima
Awe ameandaliwa hivyo.
awe ameandaliwa hivyo. Kuna pilot sisi tumemaliza kuifanya hivi karibuni, Child Centered Learning Approach, kuwajengea walimu mahiri wa kuwafundisha watoto elimu ya awali, ambayo unakuta kwamba inamwandaa mwalimu kuja kupursue hiyo Child Centered Learning Approach. Na ina moduli 5. Ya kwanza, mwalimu kwanza anafundishwa namna gani ya kuwachunguza wale wanafunzi na kuandika ripoti ya kila mwanafunzi, kujua tabia zake, anashirikiana na nani na ana changamoto zipi na ana mazuri yapi. Halafu anafundishwa namna ya kulimudu darasa. Ya pili ni play and learn. Anafundishwa namna ya kumfundisha mwalimu kwa njia za kucheza na mwanafunzi kwa njia za kucheza. Ya tatu wanafundishwa cooperative learning, yani wale wanafunzi wao wenyewe namna gani wanaweza kujifunza kwa kushirikiana. Ya nne wanafundishwa motor skills, mwalimu namna ya kumfanya mwanafunzi yule mdogo akuze viungo vyake kwa kuifundisha. Labda anatumia mbinu kwamba zozote ambazo atakuwa anavikuza vile viungo vyake, lakini wakati huo anajifundisha. Na ya mwisho ni literacy and language, kwamba kumfundisha mwalimu kuweza kukuza lugha sawa ya yule mtoto. Sasa walimu wengi walikuwa hawajui namna ya kuifanya child centered learning approach wakati tunaanza, lakini baada ya kumaliza na tumepita kwenye mashule kuangalia, unakuta kwamba walimu wana apply vile vitu ambao unamfanya mtoto anakuwa child centered learning. Sasa kwenye muktadha wa nilikuwa nalizungumza elimu itakayo, ili kuja kumfanya mtoto awe sehemu ya ushiriki wa ujifunzaji na ufundishwaji, lazima mwalimu kwanza muandae awe mahiri. Na tuna changamoto sisi kubwa sana ambao unakuta walimu wetu wanayajua masomo lakini hawajui namna ya kulifundisha ile somo. Wengi wanakuta kwamba anajua fizikia lakini hajui pedagogy, kwamba nina approach vipi kwenda kumfundisha huyu mtoto. Hawajui. Anajua kabisa fizikia vizuri, kapata A kila kitu, lakini hajui namna ya kuifundisha physics. Hajui namna ya kuitathmini hiyo physics, kama mtoto ameelewa au hajaelewa. Kwa hivyo tunatakiwa kujenga umahiri kwanza wa walimu, alafu mwisho wa siku sasa mazingira ya kujifunzia na kufundishia, ili kuhakikisha kwamba mwalimu anapofundisha na mwanafunzi anapofundishwa wanakuwa ni kitu kimoja. Na mwisho wa siku utakuta kwamba ule umahiri na ile competence ambayo unataka kuijenga kwa mtoto unaijenga kwa maeneo yote kutokana na malengo ambayo mmejiwekea kwenye sera yenu, kwamba mtoto akiwa darasa la elimu ya msingi au elimu ya awali tunataka malengo yawe haya. Ndio maana Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye mapitio ya sera lazima kwenye kila sekta tuweke bayana kwamba elimu ya awali tunataka mtoto awe nani. Elimu ya msingi akimaliza tunataka aweje? Elimu ya sekondari aweje? Elimu ya chuo kikuu aweje? Ukiweza kuwa na hayo malengo katika kila eneo kwa kuwahusisha wadau wote ukakubaliana. Sasa hivi kuna mkanganyiko mwingine, ukiingia anataka mwanae aweze kuzungumza Kiingereza. Mwanangu anaweza kuzungumza Kiingereza. Mwanangu amekuwa amepata 70, ameferi sana. Mjadala ndio unakuwa hivyo, lakini hatuoni kwamba mwanangu anawezaje kuzungumza na mimi baba, kueleza shida zake. Huyu wa kike kwamba yuko sekondari form 4 lakini anashindwa hata kuja kuwasilisha changamoto anazokumbana nazo yeye pale njiani anapokuwa anakwenda shuleni. Lakini kama amejengewa umahiri na anajua namna ya kuapproach baba, anaweza akaja akasema, baba sikiliza, mimi bana na changamoto 1 2 3 na hii inaniathiri 1 2 3. Ndio tunataka kwamba wanafunzi wetu wakifika mahala fulani kwa malengo ambayo tumeweza kuyabainisha, Basi waweze ku demonstrate hizo aspect za umahiri. Kwa hiyo hili swala ni pana sana, na ndio maana hatutakiwi hata kurush. Changamoto ambazo tumekuwa tunazipitia sisi, ndio maana umeona hata hii sera ya elimu na mafunzo mchakato wake ulikuwa mzuri sana ilipofika 2013 pale 14, sera ilizinduliwa mwaka 2015 Februari pale Maji ya Chai na Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Baadhi ya wadau mwishoni mwishoni pale waliachwa, ikaenda ikafanywa conclusion, mwisho wa siku tukaanza kuona baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo pale havitekelezeki, elimu msingi. Na baadhi ya changamoto zikaingia pale, kila tukijaribu kuona mbona hii hatuendi, mbona hatuendi, kwa kushangaa bana, kwanza tukashangaa baada ya miaka miwili mitatu tunaanza review mpya. Mchakato tangazo lilitangazwa mwaka 2019, lakini 2020 likapoa kidogo. Sasa hivi tunashukuru Mheshimiwa Waziri amekuja kuliweka bayana tena kwenye hotuba ya bajeti kwamba tunakwenda kureview sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Sasa huu ni mchakato mzuri, tunaushukuru sana, uwe shirikishi na chochote ambacho kipo, study zote ambazo zipo ziweze kutumiwa ipasavyo. Wananchi wote ambao wana maoni ya kutoa watoe, tukubaliane kwamba sisi tunataka elimu yetu iwe hivi, elimu ya msingi, sekondari na hapa na kwa ujumla Tanzania awe hivi. Ili mwisho wa siku tunajua kabisa kwamba tukiona mtu anatupeleka sehemu nyingine tunasema hapana, sisi tumekubaliana hapa. Akija waziri mwingine anataka kuondoa hii, ukiondoa hii ukaweka hii itatuathiri hapa. Tumekushakubaliana sera yetu tunasema hivi. Sasa ukituletea kitu hii inatutoa. Umeona, na sheria yake inakuwepo kabisa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ambayo inakuwa imehuishwa, na mwisho wa siku sasa tunaanza kutafsiri sera kwenye curriculum. Ili kila sekta sasa, kama tuna malengo ambayo yako vizuri kwenye kila sekta, hata uandaaji wa hizo curriculum tunakuwa tunarejea, okay, tunataka curriculum ya elimu ya awali mtaala, okay, kwenye malengo kule tunasema nini? Okay, basi ili tuliweke, tutafikaje huku? Ili hapo tunasema tunataka mtoto awe ili hapo, ili mwisho wa siku tunakuwa tuna curriculum ambazo tuta avoid atakuwa tuna review kila wakati. Kwa sababu tutakuwa tumeshatafsiri vizuri sera.
Naibu Waziri, ndio maoni yenyewe haya.
Ambapo mwisho wa siku na sisi tunaomba kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri, ukifika kwenye mchakato, HakiElimu ni moja ya think tank kubwa sana ambayo tunafanya tafiti, tunakuja na solutions mbalimbali, na kama hii Education We Want ni utafiti mkubwa sana ambao umejaribu kuangalia mapitio ya elimu yetu. Tumeangalia hata nchi za jirani wenzetu wanafanyaje ili kuendana na matakwa ya dunia ya sasa, lakini kwa Tanzania, lakini elimu ya viwanda, lakini pia huko nje wanatafsiri vipi wenzetu ili tuweze kushindana na kumwandaa huyu global citizen, ili ikifika mahala wanafunzi wanapomaliza basi wanakuwa na uwezo wa kuajiriwa vizuri, wanakuwa na uwezo wa kufanya kazi, wanakuwa na uwezo wa kubuni ideas mbalimbali, wanakuwa na uwezo wa kubuni biashara, wanakuwa na uwezo wa kuendesha biashara, wanakuwa na uwezo hata tukiwaajiri kuja kuwa mameneja hapa, wanakuwa ni mameneja wazuri, mwisho wa siku wanaendesha kampuni hizi kwa ufasaha zaidi, na matokeo yake tunakuwa na uzalishaji mkubwa kwenye kila eneo, na mwisho wa siku ndio tunaweza tukakuza kwa urahisi uchumi wa nchi hii kutoka kwenye uchumi wa kati hapa kwenda hata kwenye uchumi wa juu zaidi. Na lazima tuelewe kwamba
Naibu Waziri, kuna jambo umechukua.
kukuza uchumi tunahitaji competent society.
Kuna jambo tumechukua. Kwanza nitoe wasiwasi. Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha bajeti yetu kwamba mjadala wa sera, mjadala wa kufanya mapitio ya elimu yetu utakuwa ni mjadala wa wazi na utakuwa ni mjadala ambao ni shirikishi kwa kila Mtanzania mwenye nia njema ya nchi hii, ambayo naamini sisi wote tuna nia njema. Kwa hiyo pamoja na taasisi zetu zote, wadau wote wa elimu ni lazima tuwashirikishe kwa namna moja au nyingine. Ila kama alivyozungumza kwamba inawezekana watu wakataka kwamba ni jambo la leo kesho litokee. Ni kitu ambacho hakitaweza kusema kwamba Julai tutakuwa tayari tumebadilisha sera, tumebadilisha sheria, tumebadilisha mtaala. Hapana. Ni kitu ambacho tunatakiwa tufanye research ya kujitosheleza kabisa, lakini tufanye mjadala huo mpana na sisi wenyewe tujitosheleze, kama alivyokwisha zungumza kwamba tunahitaji kuweka vitu ambavyo ni kweli vitatutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi kabisa wa Tanzania, tunakokwenda ni kuzuri. Nia yetu sisi kama wizara ni nzuri, ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza Watanzania ambao wana skills za kutosha kwa ajili ya kwenda kutumika katika Tanzania ya viwanda. Lakini katika eneo la pili nimezungumza habari ya kuandaa walimu, na mimi nilishukuru hilo, ingawa tayari serikali inaendelea na huo mchakato. Hivi tunavyozungumza, ndugu mtangazaji, tumefanya ukarabati pamoja na ujenzi katika vyuo vyetu karibu vyote vya ualimu, na sehemu kubwa sana ukienda katika ule ukarabati na ujenzi tumekwenda kujenga maabara za masuala ya tehama.
Kwa sababu tunajua kabisa elimu yetu sasa huko inakoelekea tutakwenda kwenye tehama zaidi kuliko elimu ya kawaida. Kwa hiyo serikali imefanya investment ya kubwa kabisa katika karibu vyuo vyetu vyote 35 vya ualimu vinakwenda vizuri, na baadhi ya maeneo tayari vimeshakamilika. Ukenda leo Murutunguru kule utafikiri kwamba uko London fulani. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza walimu wenye taaluma, lakini vile vile wenye ubunifu, lakini na hii tehama iweze kufundishwa katika vyuo vyetu vya ualimu, ambayo tunaamini kabisa itakwenda kutumika, lakini itakwenda kuwa kama ni sehemu ya somo katika kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, mambo yanakwenda vizuri na sisi kama wizara tumejipanga vizuri. Lakini niwatoe wasiwasi vile vile katika vyuo vyetu vya kati. Leo hii tayari tumeshajenga na tunaendelea kujenga vyuo vya VETA katika wilaya 29. Na utakuta kadri tutakavyokuwa tunapata fedha tunakwenda kujenga katika kila wilaya, ni lazima tuwe na chuo cha VETA. Kwa hiyo lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi ambao hawapati fursa labda la kuendelea na kidato cha kwanza, kidato cha pili au elimu ya sekondari, tunaweza kuwaabsorb kwenye vyuo vyetu vya VETA ili waweze kwenda kupata skills ambayo inaweza kwenda kutumika aidha kwa kujiajiri au kuajiriwa. Lakini zaidi ya bilioni 48.6 tayari imeshatumika kwa ajili ya kujenga hivyo vyuo vya VETA. Lakini vile vile tuna vyuo vyetu vya FDC viko around kama 54 55 hivi. Zaidi ya bilioni 40 tayari imeshatumika. Tumevipanua vyuo hivi, tumevijengea tena miundombinu mipya, lakini tumepelekea vifaa vya kufundishia katika vyuo vyetu vile vya FDC almost ambavyo viko 54 55 Tanzania nzima. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania ambaye tunamwacha nyuma. Lakini serikali vile vile imetenga bajeti ya zaidi ya dola 75,000 kwa ajili ya kwenda kuanzisha Center of Excellence. Kwa hiyo DIT hapa Dar es Salaam inakwenda kujengwa kwa ni Center of Excellence katika masuala ya tehama. Lakini tuna chuo chetu cha usafirishaji NIT inakwenda kuboreshwa ili tuende tukapate tukaona Center of Excellence katika masuala ya anga. Lakini tuna Center of Excellence kule Mwanza kwa ajili ya masuala ya ngozi, processing ya ngozi na vitu kama hivyo. Lakini chuo chetu cha Arusha nacho vile vile tunakwenda kutumia zaidi ya dola 16,000 kwa ajili ya kukiboresha ili tutakuwa pale na teknolojia ya masuala ya hizi tunasema nguvu za jua na vitu kama hivyo, nguvu za maji. Kwa hiyo hizo Center of Excellence zote lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata Watanzania ambao watakwenda kuwa wabobezi na mahiri katika maeneo hayo ambayo tunaamini kabisa tukizalisha hao tunakokwenda ni kuzuri zaidi.
Bila shaka mapitio sasa ya sera yata accommodate huko hicho unachosema.
Yata reflect hivyo ambavyo na yes.
Baadhi ya wadau, umezungumzia swala la TEHAMA, baadhi ya wadau walikuwa wanasema TEHAMA haiepukiki na hasa katika kipindi hiki cha corona imetumika sana.
Yes.
Lakini inapokuja swala la kuwa na somo ambalo halipimwi kwenye mtihani, japo kielimu sio wafuasi sana wa mitihani, ni kama vile linapuuzwa. Bila shaka kitaangaliwa hicho kwamba kulipa uzito wa namna yake, sio?
Sawa. Unachozungumza ni sahihi, ingawa mkurugenzi hapa amesema tusiwe na wanafunzi ambao wanasoma kwa ajili
Mtihani anasema ni muhimu, japo unatakiwa kuzingatia kupima weledi
ya mtihani. Mtihani ni competence ya.
Huyu toka form 1 anafikiria mtihani wa form 4 kule. Ataelewaje hivi vitu vya huku ndani?
Kwa hiyo kwa sababu tunakwenda kufanya review, tumesema tunakwenda kufanya review ya sera, tunafanya review ya sheria yetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa vitu vingi sana hivi tunavyovizungumza vita
Sasa miongoni mwa kilichopendekezwa ni kwamba kutakuwa na ufuatiliaji na tathmini ya kina. Hii na nukuu hotuba ya waziri
ndio
ya mitaala na bila shaka ni baada ya kufanya review. Kwa hiyo kishafanya review au mapitio, ile mitaala ikifanyiwa marekebisho, kwa kutakuwa na tathmini na ufuatiliaji wa kina wa mitaala kwa kuzingatia vigezo. Sasa miongoni mwa vigezo ambavyo vinawekwa ni uwiano wa mwalimu na wanafunzi darasani.
na mwanafunzi. Sawa sawa.
Jambo ambalo tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu. Kuna shule moja inaitwa Maji Matitu na shule fulani huku ina wanafunzi, yani shule mbili zina wanafunzi wengi kuliko wanafunzi wa wilaya fulani. Lakini pia swala la vitabu na mazingira ambayo yatawasaidia wanafunzi kupenda shule na kuepuka zile dropout ambazo tumekuwa tukizishuhudia. Wanafunzi hawamalizi ule mzunguko wa elimu yao na hasa elimu msingi.
Nisikie kidogo maoni yako Boni katika eneo hili la ufuatiliaji na tathmini na kuhakikisha hayo yote yanakuwa accommodated.
Kwanza nipongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuliweka hili kwenye hotuba. Unajua tathmini na ufuatiliaji ndio kitu cha msingi sana kwenye kitu chochote kile ambacho kinahusu operations au mradi au plani au chochote kile. Sasa tukifanikiwa kuwa na ETP mpya nzuri ambayo imewekeza mahitaji yote ambayo tunahitaji, tukawa na sera, tukawa na hizo curriculum. Swala la ufuatiliaji kwa kweli ni swala la umuhimu sana na tathmini, kwa sababu lazima baada ya muda muwe mnaona kwamba tunakwenda kule tunakokwenda au hatuendi kule tunakotaka kwenda, ili mwisho wa siku muweze kuwa mnapata baadhi ya vitu vya kuambia hapana, tulifanya hivi, tumekosea hapa, ambayo inakusaidia sana kama mtakuwa mnafanya ufuatiliaji kwa muda ambao sio mrefu sana. Mnakwenda miaka miwili mnajaribu kuangalia tuliweka curriculum hii, mahitaji yake ni haya, je, tunakwenda ndiko siku? Sema hapana, tumegundua kwamba tunataka mwalimu umuhimu wa ruwaza mfano, si ndio? Tunataka mwalimu mwanafunzi awe sehemu ya ujifunzaji na ufundishaji, lakini tumegundua kwamba madarasa ni makubwa sana. Uwezo ukaifanya hiyo kwa kuwa na wanafunzi 200 darasani. Itahitaji wanafunzi 40, wanafunzi 45. Mwisho wa siku itawafanya sasa, okay, tunatakiwa kufanya nini hapa? Tunatakiwa kupanua miundombinu ili hii curriculum ambayo tunaitaka au mtaala uweze kutekelezeka. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, lakini issue ambayo inatakiwa hapa na sawa, najua wana mzigo mkubwa sana Mheshimiwa Naibu Waziri na waziri, kwa sababu ni sekta kubwa sana, sekta hii. Na watu wanatakiwa waelewe kwamba hii ni sekta kubwa sana na ina mahitaji mengi sana. Ni sekta ambayo nafikiri inakula wage bill kubwa sana
Lakini ni kama dawa chungu, lakini ya lazima.
lakini tunahitaji uwekezaji wa hali ya juu sana. Na mimi kwa sababu rafiki yangu Mheshimiwa Naibu Waziri hapa na Mheshimiwa Waziri, ni eneo ambalo kweli wanatakiwa waje waache legacy ili tu tunawakumbuka kwamba mmeanza kufanya baadhi ya vitu, ujenzi wa shule 26 kila mkoa, na mnaanza na shule 10 na mmetenga takriban bilioni 40. Maana yake ukisema bilioni 40 kwa shule ya bilioni 4 ni shule kubwa sana.
Shule kubwa.
Na inakwenda kuwagusa watoto wa kike. Lakini bado tunatoa tu angalizo, bado changamoto ni kubwa sana mnaenda kukumbana nazo kuanzia miaka miwili mitatu ijayo. Kwa sababu hao wanafunzi ambao tuliwafurahia elimu msingi, nimezungumza tunakwenda kuongeza 1.8 bilioni. Sasa hivi tuna wanafunzi sekondari takriban 2.4 nafikiri. Tunakwenda kuwa na wanafunzi milioni 4. Sasa tutahitaji mahitaji mengi sana. Tutahitaji miundombinu ya hali ya juu sana. Kuna TAMISEMI wametangaza wanakwenda kujenga shule 300. Ni wazo zuri, lakini shule 300, hata kama ungesema shule 300 za kutwa za sekondari, hata kama ungesema kila shule wanafunzi 1000, maana yake unakwenda kuhudumia wanafunzi 300,000 tu. Lakini tunakwenda kuwa na 1.8 kule. Kwa hiyo utaona mahitaji kwa namna gani. Kwa hiyo mnahitaji mkifanya kila mwaka shule 300 itakuwa nzuri sana. Angalau tuweze kuwahudumia hawa wanafunzi, kwa sababu ni elimu ambayo kwa kweli sasa ndio wanakwenda kujiandaa kwenda ngazi zingine, lakini wengine watakwenda kwenye vyuo vya kati. Kwa hiyo lazima tuweze kuwahudumia na kuwapa elimu ambayo inastahili. Kwa hiyo ninachoweza kusema hapa ni kwamba swala la tathmini ni muhimu sana, na tuwe tunajaribu kuwa na data uzuri wanakuwa nazo zote, na kuhakikisha kwamba kila mwaka tusiende kwenye mavitu mengi sana, kila mwaka tunawekeza pap pap pap, ili mwisho wa siku hii pressure ya wanafunzi wanaokuja kutoka elimu ya msingi wanaomaliza kuja kuingia form 1 tuweze kuja kwenda kuikabili.
Nakushukuru.
Imekuwa inatushinda. Kumbuka imekuwa tunapata changamoto, wanafunzi wanamaliza la saba alafu wanachelewa kuanza, alafu naibu waziri au waziri anasema tu kwamba kila mkoa ujenge madarasa. Sasa tunakwenda kukumbana na wanafunzi automatic pap wanaenda kuongezeka.
Yaani tunakumbuka shuka kumekucha.
Sasa tumekuwa nayo hiyo changamoto kwa sababu ya pass rate imekuwa inaongezeka. Sasa tukiassume pass rate ya darasa la saba ibaki 80 pale pale, alafu tunao miaka minne hawa wanafunzi walio la sita sasa hivi, la tano, ambao ndio impact ya fee free 2016, 17, 18, 19, 20. Sasa hizi wako la 6, 5, 4 na 3. Au miaka minne ijayo tu assume wanakwenda kufaulu kwa asilimia 80. Maana yake ndio tunakwenda kuongezeka 1.8. Kwa lazima ni swala ambalo wakati tunafanya mapitio huku tuangalie sasa huku wanafunzi wanakwenda kurundika. Na wale wale wanafunzi kama pass rate itakwenda vile vile watakwenda 5 na 6. Kama pass rate itakwenda vile vile watakwenda vyuo vikuu.
Maana kokote wanaendelea kujaa, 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 kujaa.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi wanafunzi wengi sana wanakuta kwamba wanamaliza la saba wanabaki ambao takriban 200,000. Hivyo hivyo Kidato cha 4 kwenda cha 5 takriban wanafunzi 240,000.
Wanabaki. Naam, nikushukuru sana Godfrey Bonaventura, manager, ni afisa program, mkuu wa miradi kutoka Haki Elimu, lakini pia Omar Kipanga, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia.
Ni mkuu wa miradi.
Hii ni Mizani ya Wiki, nami ni Faraja Sendegea. Na umesema hoja ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameizungumza hivi karibuni katika moja ya hotuba zake kuhusiana na kundi kubwa la watoto wanaoachwa na mfumo wa elimu kwa sababu hawakupata nafasi ya kuendelea na elimu ya hatua nyingine ya sekondari. Hili tunalitizamaje na tafsiri yake? Kwa maana na mfano wake alitoa kabisa kwamba labda warudie madarasa yao kama wamefeli, yaani kufeli kusiwe sababu ya wao kukosa fursa ya elimu.
Ni kweli kwamba tuna hiyo drop out. Sio tu labda wale ambao wanafika darasa la saba na kufeli. Hata ukichukua labda takwimu za haraka haraka kwamba wale wanaojiandikisha labda waliojiandikisha mwaka 2014, sio wote walifanya mtihani mwaka 2020.
Sio wote wanaomaliza.
Kwa hiyo kuna wanafunzi, kuna vijana, kuna watoto ambapo hapo katikati wali drop kwa sababu moja au nyingine. Lakini vile vile utachukua wale ambao walifanya mtihani mwaka 2020, sio wote walikwenda labda sekondari pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo tunayo hiyo changamoto ya vijana, watoto wetu kuweza kudrop. Lakini mwanzoni hapa nilizungumza kwamba tunajua kwamba tuna changamoto ya ongezeko kubwa sana la wanafunzi kutokana na sera yetu ya elimu bure. Lakini nikazungumza vile vile sasa kama serikali tunachoweza kufanya ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuimarisha na kuboresha mazingira mengine ya vyuo vyetu vya elimu ya ufundi. Angalau sasa hawa ambao wanaomaliza aidha darasa la saba wakawa hawakufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari, au wale wanao drop kwa namna moja au nyingine, tunaweza tukawaabsorb kwenye mifumo hiyo mingine, aidha vyuo vyetu vya VETA au vyuo vyetu hivyo vya FDC. Na kwa kufanya hivyo, serikali imekwenda kufanya upanuzi mkubwa na ujenzi kwenye maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba angalau tunaweza kuanza kuabsorb au kuwaingiza hao vijana wetu katika maeneo hayo. Kwa hiyo hilo kwa hivi sasa mipango iko hivyo na tutaendelea kufanya hivyo ili kuweza kupanua huo wigo. Kama nilivyozungumza mwanzoni, tunataka kwenda angalau katika kila wilaya tuwe na chuo cha VETA ambacho angalau kiwe na uwezo wa kudahili wanafunzi wasiopungua 250 300 katika wilaya husika. Tunaamini tutaweza kupunguza ile gepo kwa kiasi fulani.
Bonaventura, ukiwa kwenye nafasi ya kushauri, unaona kuna haja ya kuwa na chaguo kati ya huyu aliyeshindwa kuendelea kwa sababu hakufaulu kurudia darasa ama kupita katika mifumo mingine ya elimu kama anavyosema naibu waziri, vyuo vya ufundi?
Ni tricky kidogo, unajua unajua ukisema sio jambo zuri wale wanafunzi kurudia kwa sababu umri, halafu pia wakirudia wanakuwa double kwenye darasa. Kama walikuwa la saba walikuwa wanamaliza wanafunzi 40, maana yake mwaka unaofuata kama wamerudia 30, maana yake wanakuwa 70.
Watajaa zaidi.
Sasa wakifaulu wote form 1 pale kidogo kunakuwa kuna changamoto zake tena. Kwa hiyo ni issue ambayo kwa kweli inahitaji mjadala mpana kwamba tukikubaliana kwamba wakiferi la saba warudie, je, tunajipangaje wale walioferi na hao wengine wakaja wakafaulu kwa kiwango cha 80% kwenda form 1? Kwa hiyo utatengeneza mahitaji mengine automatically pale mbele form 1, lakini pia utaongeza form 1, lakini pia form 2 mwaka unaofuata, form 3, form 4. Kwa hiyo ni issue ambayo kwa kweli inahitaji mjadala mpana. Sio jambo baya. Mtu anaweza akapewa nafasi ya pili akarudia. Labda unajua changamoto yetu sisi ni kwamba mtihani mmoja pap umekosea zero.
Umekwenda
Wakati haimaanishi yule mtoto la kwanza mpaka miaka 7 yote hajawahi kuvuna chochote aje apate zero. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunarudi tena kwenye aina ya kutathmini hawa wanafunzi. Isiwe tu mtihani mmoja pap si ukaamka hayuko vizuri na mtihani unafanyika siku mbili
ama haribu.
karibu kapata zero au kashindwa kufaulu kwenye daraja ambalo tunamtakiwa aende ngazi ya mbele. Jambo la kurudia bado ni issue ambayo inahitaji mjadala mpana, namna gani tunaweza tuka
Kwa maana hiyo
accommodate, lakini kwa kuangalia pia, unajua sekta ya elimu ni pana. Na nimezungumza kwamba wanapokalili pale tayari unaongeza mahitaji kwenye darasa alilorudi, maana yake itabidi muongeze madawati ya darasa la saba, lakini pia wakimaliza wale kwenda mbele tena Bado mnaweza mkajikuta kwamba mmepeleka wanafunzi wengi pale mbele. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji pia kuliweka vizuri. Swala la kwamba wakiferi watafutiwe options zingine pia ni jambo zuri. Jambo zuri kwa sababu humwachi mtoto kaferi, maana yake ameferi maisha. Unakwenda kumtengenezea fursa nyingine ya elimu aliyoipata, anaweza pia akapata ujuzi mwingine ambao sio mbaya. Kesho kesho kutwa ukimkuta garage ni fundi wa kutengeneza indicator, fundi wa kutengeneza taa, anakuwa anatumia ule ujuzi wake kwenye uzalishaji kuliko kumwacha aingie mtaani bila kufanya jambo lolote la ujuzi wote, hata umeme au fundi mwashi. Kesho kesho kutwa unamkuta yuko site, anaweza kutengeneza, anaweza kuzalisha, na ndio mantiki ya uzalishaji kwenye muktadha wa ajira, lakini yeye mwenyewe kuweza kupata kipato, lakini pia kuweza kusaidia kulipa kodi na mambo mengine ambayo yanaweza kuendesha nchi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo cha msingi tu hapa ni kwamba wanaoacha ni wengi sana, wanaoshindwa kwenda ngazi za mbele takriban 400,000 na tunawezaje hivi vyuo vya VETA kupanua fursa, FDC kupanua fursa ndio issue kubwa, lakini tunawezaje pia kuwasaidia hizi gharama, kwa sababu mwisho wa siku watatakiwa kuchangia chochote.
Nakushukuru sana Godfrey.
Sasa wanachangia chochote pale wakati bado unakuta mtoto ametoka kwenye familia maskini. Kwa hiyo iwekwe mifumo, na ndio maana ilikuja hata ombwe la hivi karibuni baadhi ya wabunge, hii isiitwe bodi ya mikopo elimu ya juu, iitwe bodi ya mikopo tu.
Nakushukuru sana Godfrey.
Hata hawa wa huku wanataka kwenda kusoma kitu cha ndani ya mwaka mmoja akaingia kwenye uzalishaji, inaweza ikasaidia zaidi.
Nakushukuru Boniface, na bahati nzuri umeleta hiyo hoja ya bodi ya mikopo, na msimamizi wa matangazo ananitahadharisha kwamba muda wetu umekuwa mchache sana uliosalia. Wizara imepongezwa kwa bila shaka rais, serikali kwa ujumla, kwa kuondoa 6% ya gharama za kutunza mkopo,
Yeah.
Retention
Tension
retention fee kwa lugha hiyo ya
fee.
thamani.
Kiswahili, alafu na ile 10% ya riba kama adhabu hivi kwa wanaochelewa. Serikali imepongezwa katika hilo, lakini mjadala unaoibuka ni kwamba kuna kundi kubwa ambalo lingestahili kupata mkopo lakini ni kama linaachwa, pamoja na vyuo ambavyo si vya elimu ile ya juu. Ndio maana hoja imekuja kwamba usiitwe mkopo wa elimu ya juu, uitwe mkopo ili uweze kuaccommodate watu wengi zaidi, ikiwa ni pamoja na watoto ambao wamesoma shule za binafsi kwa kigezo kwamba wana uwezo, lakini uwezo haudumu siku zote. Leo wazazi wamebadilisha mfumo wa maisha, hali imebadilika. Kwa nini wakose? Kwa sababu tu wali labda kujumuisha hayo kidogo kwa ufupi, alafu na Boni utamalizia tunapoelekea mwisho.
Yeah, kwanza ndio tupokee pongezi, lakini serikali yetu ni serikali sikivu, na nadhani wabunge wengi wakati wa mijadala ya mpango wa maendeleo ya miaka 5 walizungumza sana swala la hizi tozo kwenye bodi ya mikopo, lakini vile vile kwenye hotuba au kwenye bajeti yetu ya Wizara ya Elimu nao wabunge wengi walichangia kuhusiana na swala ile la 6%. Lakini Mheshimiwa Rais wakati ana maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani akiwa Mwanza alisema kwamba tumeondoa ile tozo ya retention fee au tozo ile ya kulinda thamani ya 6%. Sasa umezungumza kwamba wanaoachwa ni wengi ambao wana uhitaji. Na mwanzoni hapa nilizungumza kwamba bajeti yetu imepanda kutoka mwaka 2015 16 17 kutoka bilioni 427 mpaka kufika bilioni 500 mwaka 21 22. Kwa nini inaongezeka bajeti? Ili kuweza ku accommodate wanufaika wengi, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana.
Lakini kama haitabadilishwa jina kuwa bodi ya mikopo,
Nakwenda huko. Lakini nikupe mfano tu. Mwaka jana 2020 21 walioomba mkopo, yani waliojaza fomu ambao waliqualify zaidi ya 66,000. Lakini kutokana na bajeti iliyokuwa nayo bilioni 464 wakapata laki 55,600 na kitu.
wakapata wachache
Kwa hiyo zaidi ya wanafunzi 11,000 ambao walikuwa wanastahiki kabisa walikuwa hawakuweza kuwa accommodated.
walikosa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile kwa sababu ya budget.
Hiyo ni kwa sababu ya budget. Ila wanaozungumzwa sasa ni lile kundi ambalo linakosa sifa kwa sababu ya mazingira yake tu.
Hapana. Labda niweke wazi. Zile sifa kimsingi zipo. Zipo na bodi ya mikopo imepewa mamlaka hayo ya kuongeza sifa nyingine, kwamba hata hao waliosoma kwenye shule za private wapo ambao wanapata ikiwa vile vielelezo na sifa zimeweza kufikiwa. Lakini kimsingi nilichukue ili tulichukue sisi kama serikali, twende tukafanye review kwenye zile kanuni na hizo sifa ambazo zinazungumzwa, kwa sababu kimsingi uhitaji ni mkubwa sana. Ni wish ni nini kabisa Muono wa serikali kwamba tungeweza kuaccommodate watu wote, wanafunzi wote, kwa sababu hata sisi wakati tunasoma tulipata na kulikuwa hakuna hiyo kwamba bwana huyu apate huyu akose, huyu ametoka familia gani familia gani, wote tulikuwa tunapata, alimradi tu umepata ule udahili kwenye vyuo vyetu vikuu.
Nitaka kumaanisha kwamba hata VETA na vyuo vya ualimu wote wapate.
Vyuo vya kati.
Vyuo vya kati. Vyuo vya kati
Vyuo vya kati. Naelewa dhamira ya serikali sio kumbagua raia, lakini nisema tumeweka preference zaidi kwenye kusomesha hao mameneja. Lakini mwisho wa siku afisa ukiangalia hata 60% ya tunawasomesha ni wanafunzi wanasoma masomo ya arts. Hatukatai, lakini kuna haja ya kuanza kubalance sasa, kwa sababu uchumi wetu sasa hivi na mazingira ambayo tunayo, uchumi wa kati umejikita sana kwenye uzalishaji. Kwa hiyo hawa vyuo vya kati watatusaidia sana ku maintain huu uchumi wa kati. Na naweza kukupa tu mfano, naweza kwenda kutengeneza gari mimi pale Kinondoni, nikakaa pale ndani ya dakika 30 huyu ameshatengeneza taa, huyu ameshatengeneza AC, huyu ameshafanya mechanics, huyu ameshafanya hiki, pembeni hapo unaona mwingine anatengeneza body, gari imegongwa, pembeni hapo unaona kitu kingine kinaendelea. Yes. Sasa wale vijana wote wanaingiza pesa pale kwa spidi. Wale wamesoma hizo kozi nafikiri miezi 5, mwaka mmoja. Wengi nikiwauliza, wewe nisoma VETA, jifunze kutengeneza body VETA. Wewe nisoma VETA, wewe nisoma hapa, wewe nisoma hapa. Mwisho wa siku ukiangalia tu wale waliokaa pale, hakuna meneja hata mmoja pale kwenye ile society ambayo nimekutana nayo pale mimi ndani ya saa moja.
Kwa maana tuongeze kundi la hivyo.
Sasa sawa, tuko overwhelmed na bajeti, lakini kuna namna ambavyo tunajinyima nyima huko kwingine kuhakikisha kwamba hata hawa tuwasaidie, ili mwisho wa siku tuone kwamba kuna wengine ambao wanataka kwenda hiyo elimu ya VETA lakini hawana uwezo wa kwenda elimu ya VETA kwa sababu tu ya fee na vitu vingine vyote.
Tuwasaidie. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Kwa hiyo tukiweza kuwasaidia hawa, tutakuwa tunasaidia kundi kubwa zaidi ambao mwisho wa siku tutajikuta kwamba ndio wanaokwenda kutumikishwa na mameneja na ndio wanaokwenda kwenye uzalishaji mkubwa zaidi.
Nakushukuru sana Godfrey Bonaventura, mkuu wa miradi kutoka Haki Elimu. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi, na kwa pointi hiyo tunafikia mwisho wa Mizani ya Wiki. Heshima kubwa sana kwa Omar Kipanga, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Asante kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Nikushukuru sana pia mtazamaji kwa uamuzi wako mzuri kabisa uko nasi. Mimi ni Faraja Sendegea, ninayekutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.